Mtangazaji wa redio ya taifa na televisheni ya taifa RTNC mji mkuu wa Kinshasa, Bwana Jesse Kabasele amefukuzwa kazini kwa kualika watu wanaotukana serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo ni baada ya mtangazaji Jesse Kabasele alipokuwa kwenye kipindi chake cha Le Panier alipomwalika msanii nguli wa Kongo Koffi Olomide, ambako Koffi Olomide alisema kwamba inawezekana aje serikali ya Kongo usema kwamba wako katika vita wakati hawapambani na mtesi wao ambaye ni kundi la M23 wakisapotiwa na Rwanda. Hayo sio vita ila ni mchezo tu, amesema Koffi Olomide. Na kwenye kipindi cha Le Panier cha redio ya kitaifa RTNC, kupitia hayo ameonyesha mfano wa nchi ya Ukraine ambayo ni ndogo kuliko nchi ya Urusi, ambayo Ukraine anapambana na nchi ya Urusi hata kama ni nchi ndogo. Baada ya kipindi hicho, mtangazaji Bwana Jesse Kabasele amefukuzwa kazini na kitengo cha serikali Sesake kimeita msanii huyo Koffi Olomide haje Ijumaa kwenye makao ya kitengo hicho mji mkuu wa Kinshasa cha Sesake. Msanii huyo amewasili Alhamisi Julai 11 mwaka 2024 akiwa na binti wake na rafiki yake mmoja. Koffi Olomide mbele ya makao ya Sesake na mbele ya waandishi habari amesema kwamba matamshi yake ni yenye kuelimisha watu ili serikali ipambane na magaidi wa M23 na kumaliza vita huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Upande wake Bwana Prince Epenge, msemaji wa chama upinzani nchini DR Congo, chama cha ACD chake Bwana Martin Fayulu, amesema kwamba upande wake kama wakati Koffi Olomide anacheza na kuimba ushindi wa Rais Felix Tshisekedi, hapo ni mzalendo, ila wakati anasema kuhusu ukweli kuhusu vifaa vya kijeshi na kukosekana ukweli ndani ya siasa ya usalama wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hapo serikali madarakani husema kwamba Koffi Olomide anaenda kinyume na sheria na asiye na dhamiri. Hapo Koffi Olomide amesema kweli na sauti kubwa ambayo wengi wanayafumbia macho, amesema Bwana Prince Epenge wa chama cha ACD yake Martin Fayulu. Usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwana Weka ya TV ili upate kuwa kwanza kupata vitu vyetu vipya kwa kila muda na kila wakati. Asante kwa muda wako.